And just everything.
Na kila kitu.
And so when Miss Jean walked me through the pages of the book,
Na vile dada Jean alimwelekeza katika hicho kitabu,
I seen my life transforming.
aliona maisha yake yakibadilika.
And I realized based off of the book
Akatambua ya kwamba hicho kitabu
and the way that Miss Jean presented it,
na vile dada Jean aliweza kuiweka,
I gained so much knowledge
alipata maarifa mengi
about the power of the mind.
juu ya nguvu za mawazo yetu.
And it really is so important to change the way that you think.
Ni muhimu sana kuweza kubadilisha namna ambavyo unafikiria.
And I thought I had some things figured out
Na akafikiria ni kama ameona kitu ambacho kimeweza kuundika kutoka ndani yake.
until I read the book.
Mpaka vile alisoma kitabu.
And there's activities in there
Na kuna mambo ambayo utayafanya kutoka katika hicho kitabu
that will really have you thinking.
ambayo yatafanya uanze kufikiria.
And I realized as I changed the way that I thought,
Alitambua ya kwamba wakati alibadilisha vile anavyofikiria,
people around me
watu ambao wanamzunguka
would see the change
wanaona mabadiliko katika maisha yake,
in my life, and it created a ripple effect
na wakaanza kuleta ile hali ya kupinga.
to the point that they changed their lives.
Na pia hao wao pia wakaanza kubadilisha maisha yao.
Sometimes we think it's our situation or where we are at or who we are around
Wakati mwingine tunafikiria ya kwamba ni hali zetu, mahali ambapo tupo ama watu ambao wametuzunguka ambao wanafanya tuwe jinsi tulivyo.
that really shapes who we are. But it's not.
Lakini sio hivyo.
It's really how you think.
Ni vile unavyofikiria.
You can think yourself into success.
Unaweza fikiria katika hali ya kufanikiwa.
You can think yourself into a better life.
Unaweza fikiria wewe mwenyewe ukiwa na maisha mazuri.
As a man thinketh, so is he.
Vile mwanadamu anavyofikiria, jinsi hivyo ndivyo alivyo.
So through this book, it's going to change your life.
Kwa hivyo kupitia katika hiki kitabu inaenda kubadilisha maisha yako.
As long as you practice everything.
Mradi tu uweze kutilia maanani na kufanya yale mambo yako kwa kitabu.
This book is not a book that you just read from beginning to end and say, oh, I read a book.
Si tu kitabu ambacho utasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho alafu useme haleluya nimesoma kitabu.
This book takes digesting it and picking it apart and applying the word with it, the Bible.
Inatakana usome, unachukua pointi moja, unatafakari juu yake na unaanza kuitilia maanani.
And I promise you, if you do that,
Na anatuahidi ya kwamba tukifanya hivyo
it will change your life like it changed mine.
itaweza kubadilisha maisha yetu vile ilibadilisha maisha yake.
When I went to college
Wakati alienda katika chuo akakutana na dada Jean,
and I met Miss Jean, I struggled through school from elementary to high school.
aling'ang'ana katika masomo yake.
It was everyone said, including the teachers, on the day of graduation, it was only a miracle
Kila mtu wakati alikuwa anafuzu, watu walisema ya kwamba hakika huo ni muujiza yeye kumaliza hiyo masomo.
that I graduated.
Lakini alifuzu.
But when I changed my mind,
Wakati alibadilisha kuwaza kwake,
I would make the president's list, which is straight A's,
akaweza kukua na hiyo A, alipata A.
every quarter in college.
Katika kila tamu huko katika chuo chao
And I never, ever received above a C minus in math.
hakuwa anapata zaidi ya C minus.
Never.
Mnajua C minus?
Mm.
Alikuwa anapata chini.
But when I changed my mind,
Lakini wakati alibadilisha mawazo yake,
I received my first A in math in college.
wow, alipokea A yake ya kwanza katika hesabu.
And to this day,
Na mpaka wakati huu
I apply this book to everything I do.
anatumia mafunzo kutoka katika hiki kitabu kwa kila kitu ambacho anafanya.
Everything.
Kila kitu.
And I believe my success
Anaamini kufaulu kwake ni kwa sababu ya kubadilisha mawazo yake.
is a result of changing my mind. If you change your mind, you change your life.
Ukibadilisha mawazo yako, unabadilisha maisha yako.
Yeah.
So receive everything that Miss Jean has to pour out to you.
Pokea kila kitu ambacho dada Jean ako nacho kwa ajili yetu.
Amen. Amen.
It's good stuff.
Ni kitabu kizuri.
It's good stuff.
Ni kitabu kizuri.
Write it down, post it up, put it everywhere.
Ukisoma unaandika hayo maneno umesoma, uyaweke kila mahali ili ukitembea unayasoma, unayapitia.
What I used to do was quotes that stood out to me in the book.
Kila ambacho alikuwa anafanya, anachukua kila ambacho kiko ndani ya kitabu,
I used to put them up around my house.
anaweka katika nyumba yake.
And I applied them to my life every single day.
Alafu anaanza kuyaweketilia maanani katika maisha yake kila siku.
And I found scriptures to match.
Na akapata kuna vifungu ambavyo vinaendana,
And I declared them every single day.
na alikuwa anakariri hizo vifungu na kuvitangaza katika maisha yake kila siku.
And that was very important and is why I gained success throughout.
Na ilikuwa ya muhimu na ikamsaidia kuweza kupata ufanisi hiyo kutangaza hivyo vifungu katika maisha yake.
So again, receive everything
Pokea kila kitu
and do not let your mind tell you you cannot do it.
na usiwache mawazo yako yasikuambie ya kwamba wewe hauwezi, unaweza.
Because as a man thinketh, so is he.
Kwa sababu jinsi ambavyo unafikiria hivyo ndivyo utakavyokuwa.
So receive.